Mpango wa kila mwezi unaoendeshwa na mashirika mbalimbali kwa pamoja na serikali ya kaunti ya Kilifi ya kunadhifisha mji wa Malindi unalenga kurejesha mji wa Malindi hadhi yake kwa kuhakikisha kwamba jamii inajuzwa kuhusu umuhimu wa mazingira safi.
Kuna Blue and Green Club hii ya watoto hapa wako hapa. Tayari wametengeneza compost under 13, wamepanda miti, wako na seedlings, in their schools wanaokota taka every week wamejipanga. So and through that, hii CBC wanaifanya vizuri, wakiambiwa wafanye, they have everything. So simplify the way you do, you rethink waste.
Akizungumza katika hafla ya ufunguzi ya usafi katika mwaka 2023, afisa wa mazingira mjini Malindi Lennox Mwangolo ametaja kwamba Gavana Gideon Mung'aro aliwapa changamoto ya kufanya shughuli hiyo ya usafi kufanywa kuwa na ushindani, huku wakiwatuza wanaofanya kazi bora katika kusafisha mazingira yao.
Tunafanya zoezi hili katika kucompete so that we can recognize and appreciate all these efforts that are done everywhere. Kwa hivyo tuko na mikakati ya kucluster wale wote ambao wanafanya zoezi hili ili tuwatambue na tuwasupport katika ile juhudi zao.
Alafu kama kuna
Aliongeza kwamba shughuli hiyo ya uchambuzi wa takataka tofauti itasaidia kupata thamani kwa takataka. Wakati huo huo akitaja kwamba takataka za katoni zinauzwa kwa shilingi 14 kwa kilo, akiongeza kuwa kuna vitu vingine ambavyo vina thamani kama vile chuma na plastiki.
of his area is the
Afisa kutoka huduma ya wanyamapori tawi la Malindi, Sajenti Abu Bocha, alitoa wito wa ushirikiano katika kuendeleza usafi na si tu katika mji wa Malindi na fukwe za bahari bali pia manyumbani. Akisema hayo, alifichua kwamba walifanikiwa kuokota kilo 22.5 ya takataka za kawaida, kilo 110 ya nguo mararu na kuukuu, kilo 8.5 ya chupa za glasi, huku wakikusanya kilo 69.5 ya karatasi, jumla ya kilo ikiwa ni 210.
Tumeshukuru kwa siku ya leo, imekuwa ni siku ingine mzuri ya mwaka mpya. Tumeanza kwa mambo mazuri pia. Kitu ningesema, ningehimiza zaidi ni kushirikiana na kujitolea, sio hapo beach peke yake, hata huko mijini, cause zile vitu ambazo ziko kwa mjini huko ndo zinakuja huku beach lastly. So ningependa sana kushirikiana na wananchi wote jumla wa Malindi yote na Kenya mzima kwa jumla, kwa sababu mazingira ndio uhai. Bila mazingira mazuri, uhai pia si mzuri. Magonjwa yanazidi kugonjeka, wanyama watakufa, sisi wenyewe tutakufa kama binadamu. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kufanya mazingira yetu kwa masafi.
Efu Opio, mmoja wa waandalizi wa shughuli hiyo, kwa upande wake ametoa wito hasa kwa vijana kuchukua fursa hiyo ya kuwepo kwa kituo cha kuchambua takataka kujitafutia riziki.
We have seen that this is going well. The segregation, you see the environment department is planning for us a department ya segregation, which is really good for us. It is trying to build our youth. From that segregation, you can make something out of it. The environment department is implementing a very important aspect of sustainability that if we are keen, we are going to benefit from it.